Mr. Speaker, there are times when we used to say this is an open and shut case.
Takriban wabunge 291 nchini Kenya wametia saini mswada wa kumwondoa afisini makamu wa rais Rigathi Gachagua ambaye anakabiliwa na mashtaka 11 miongoni mwao ukabila, ufisadi na kuihujumu serikali walioibuni na Rais William Ruto. Ila mchakato huo ukisubiri idhini ya kujadiliwa katika majengo ya bunge, baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanadai madai hayo 11 ni vita vya kisiasa na kuwa hayana uzito wowote.
Vile saizi wabunge wanajiandaa ni njia ya kisiasa, si njia ambaye mtu ambaye anashikilia ofisi ya makamu wa rais angeshtakiwa akiwa amefanya makosa kama hizo, ndio angalau watu wajue kwamba kwa sababu ameshtakiwa kwa makosa fulani, basi bunge ni wakati wao sasa kuondoa yeye, kwa sababu tuko na dalili kwamba kama anaweza akafanya hiyo makosa, basi hatuwezi kuamini yeye kwa ofisi ya makamu wa rais.
Haruna anasema iwapo mchakato huo utafaulu, basi huenda ukayumbisha hatua za kidemokrasia zilizopigwa nchini.
Kisiasa sisi demokrasia yetu imekuwa kidogo nafuu kushinda nchi za jirani. Lakini kama baada ya miaka 2 tulikuwa tumetoka siasa, just saizi ni miaka 2 na serikali huwa wanafaa kuangalia kazi ambayo wangefanya, basi hiyo inamaanisha kwamba Kenya itakuwa ni nchi ambaye kila wakati watu wanafurugana wakiwa wameingia ofisini.
Japo anahofia gharama itakayotumika kuendeleza zoezi hili, Profesa Fred Ogola, mchambuzi wa masuala ya uongozi, anasema iwapo rais na naibu wake hawana maelewano, basi ni bora aondolewe.
Gachagua baada ya kuwa deputy president hakuweza kujijenga kama deputy president ya Republic ya Kenya. Alikuwa deputy president kutoka Mlima Kenya. Kwa hivyo ushawishi wake Pwani hakuna mtu anaweza sema ni wake. Ukienda Eastern Province penye Ukambani hakuna, ukienda Western Kenya hakuna. Sasa Gachagua ako kwa ile njia, yeye alikuja kwa sababu ya Ruto ndiye alisema ni yeye. Hata wabunge wengi wa UDA walitaka Kindiki, hakumtaka yeye. Lakini hiyo sio jambo. Yeye angejaribu kuingia ndani wao na awe wa naibu rais ya nchi mzima badala kuwa naibu rais kutoka Mlima Kenya.
Ili kubanduliwa afisini Gachagua itahitajika theluthi mbili ya wabunge na maseneta. Wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wanahoji huenda idadi hii ikaafikiwa kirahisi, hasa baada ya upinzani kujiunga na serikali kufuatia maandamano ya vijana. Lakini je, Wakenya wanahisia zipi kuhusiana na mchakato huu?
Walichaguliwa pamoja na hakuna haja amuimpeach juu wanafaa kumaliza tamu yote pamoja wote.
Gachagua sio ati ni yeye amefanya ubaya zaidi ya akina hiyo Ruto na wengine. Yule ambaye hajawahi iba, kila mtu ameiba. Na Gachagua si ati ni yeye ameiba, amejulikana namna gani ati ameiba.
Ni matukio ambayo wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema huenda yakatatiza utulivu ambao umekuwa nchini kwa majuma kadhaa kufuatia maandamano ya vijana. Ila jinsi mambo yatakavyokuwa katika majuma kadhaa yajayo hapa mbeleni ni jambo la kusubiriwa. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.